To my channel. And also press this bell icon.
GB kwema?
E bwana, kwema kabisa.
Na nimesikia bwana neno moja kwamba leo ulali bwana.
Leo ni siku ya starehe, ni siku ya mkesha. Silali mpaka timu yangu kesho niione imeingia.
GB 64. Kwa ushindi dhidi ya Azam Football Club.
Hey. Maanake wale ndio walikuwa wanasema tumemfunga Tabora, wakasema Tabora mbovu, hajakamilika. Tumemfunga Fountain Gate, hajakamilika. Tumewafunga El Hilal Tripoli, tunaambiwa nao sio wabovu.
Wakasema bo.
Umeelewa? Sasa kwa mujibu wa Shimuibu anasema timu yoyote ili iwe kubwa, ionekane kubwa, basi wanatakiwa wamfunge nani? Azam. Sasa mimi nalalaje leo?
Hii imedhihirisha pekee kwamba Simba Sports Club ni kubwa kutokana na kauli ya Hashim Ibwe.
Nilishasema mechi ambayo wenyewe wachambuzi wote watabadilika, wachambuzi wa mchongo wote watabadilika, na waandishi watabadilika, watu wa mpira watabadilika baada ya Simba kucheza na Azam. Hii ndio mechi sasa ya watu kujua kwamba Simba wana timu ya aina gani, anayetoka moto, anaoingia moto.
Bwana, tuanzie hapa. Ateba ni mashine kweli kweli, ile ni mali GB 64.
Nilishaongea Ateba ana DNA tatu. Ana DNA ya Latin America. Kuna jina la Leon Messi mle kwenye kichwa cha Ateba. Ana jina la mtu ambaye alifanya makubwa mpaka sasa hivi anaendelea kufanya makubwa barani Ulaya, Cristiano Ronaldo. Jina lake analo Christian Lionel. Alafu ana jina la babu yake Ateba mwenyewe ambaye ni mwamba aliofanya makubwa kwenye mpira wa Afrika akiwa na timu ya taifa ya Cameroon, akiwa anachezea Union Douala. Yaani yule mwamba anapita mule mule alipopita babu yake. Umeelewa? Kwa ana majina matatu, DNA tatu, Ballon d'Or 15 kichwani, Ballon d'Or 9 za Messi, Ballon d'Or 6 za nani? Za Cristiano Ronaldo. Ukijumlisha unapata 10 na ngapi? 15.
Wale wanaomuita Messi wako sawa.
Ana tatizo yule mwamba, yule mwamba ana hatari. Sasa yule mwamba ukitaka kumfaidi yule asisimamishwe namba 9.
Asimamishwe kama nani?
Yaani yule acheze second striker, acheze namba 10. Alafu peleka Jinchazi yao pembeni, upande wa kushoto, alafu pale namba 9 weka Mukwala, anakula mtu 8.
Nane. Lakini leo ni kama walimuandama kweli kweli GB 64. Alikuwa paulo nyingi sana.
Stahali wanatumana. Mwenelewa, mpaka hii mechi inatolewa hapa, inapelekwa kule. Yaani wanaenda kuchagua nyumba ya wageni nyingine Zanzibar. Umeelewa? Maana yake haya mambo haya sio ya kawaida kawaida. Wanajua kabisa, na niliwaambia Azam anajua kinachoenda kumtokea. Sasa ile asipate aibu ndani ya Dar es Salaam kwenye uwanja wake Chamazi, kaamua hii mechi aipeleke mbali. Watu wengi hawakunielewa. Yaani Azam alikuwa anajua, na nilishazungumza, Azam anakufa chuma mbili. Lazima afe.
Ulitabiri vile vile.
Yaani msimu huu Simba hatumwachi mtu. Na ndio maana nikawaambia hii ndio maana halisi ya sanda. Wale waliokuwa wanaongea sanda sanda wajui maana neno sanda. Hii ndio maana ya neno sanda. Nilishawaambia kuru timu zare katurumauti, hawakunielewa. Kila timu lazima itauonja umauti. Ndio maana ya neno sanda. Kwa hiyo sisi tumetengeneza sanda, tuna maana yetu. Sasa hii ndio maana halisi ya sanda. Hakuna atakayepona hadi huyo mwezi wa 10, hakuna atakayepona.
Hii inatuma salamu GB 64 kwenye ligi tarehe 19. Lakini pia mechi tatu, clean sheet tatu. Musa Kamara yuko pale. Wengi wana Simba wengi mnamuita Spider. Nataka kujua asili ya neno Spider.
Spider, umemwona anavoruka? Maana yake zilikuwa zinapostiwa picha za mazoezini Bunju. Watu wakawa wanasema Simba wanaedit, wanamueditia kama wanaeditia makipa wao, lakini yale mazoezi ni uhalisia. Simba mwaka huu tuna benchi la ufundi bora. Mwalimu wa viungo yuko vizuri. Si umeona wachezaji Azam wanaanguka anguka ovyo, wanagonga, ukigonga kwa mchezaji wa Simba lazima wewe uende chini. Hivi wewe kile kikanyago alichokipata Debri Fernandez alivyokanyagwa na yule Mlibya, kama angekuwa mchezaji wa kawaida kawaida, mwalimu wa fitness hayuko vizuri kimazoezi, ilikuwa kwisha habari yule. Lakini umemwona yule karudi uwanjani anaendelea. Ateba jinsi alivyokanyagwa leo, mwalimu kaamua ngoja nimpumzishe bwana mdogo. Sawa eh? Mukwala afanye nini? Aingie. Mwalimu wetu head coach wa benchi la ufundi ni bora. Ukija mwalimu wa viungo ni bora. Ukija mwalimu wa makipa ni bora. Umeelewa? Kwa hiyo mwalimu msaidizi ni bora. Kwa hiyo walimu wote benchi la ufundi. Hakuna mwalimu mwenye miaka 45, ni 43, 42, 41, 40, 39. Mtu mzima pale ni Matola tu.
ambaye ndo mshauri wa walimu wote. Umeelewa? Lakini benchi la ufundi lote ni miaka 43 kurudi chini. Kwa hiyo tuna benchi la ufundi msimu bora. Kwa hiyo umeona ile maana ya neno spider, the way anavyoruka, umeona nani saving anazozifanya. Angalia the way alivyoruka, angalia ile shoot aliyopiga Faisal. Ule kaugusa kidogo ndio kaenda kagonga besela, asingeugusa ule ilikuwa ni kamba. Umeelewa? Kwa hiyo angalia urukaji anaoruka hapo, angalia akifika chini abwagiki kama mzigo yule. Yule akibwagika unajua anabwagika na mikono, miguu. Umeelewa? Hapo anakaa kama spider. Ndio maana akaitwa nani? Spider. Tunamaanisha hapo leo unakuja unamfananisha yule tuna golikipa yule wa kijani na njano.
Mshale.
Mdaka mishale. Sasa watu wanadaka bunduki sasa hivi, yani risasi. Yani bullet, watu wanafanya nini? Wana sketch up.
Huyu Kamara anataka bunduki.
Huyu anadaka bullets. Risasi anazidaka.
Bwana, nimeshuhudia baadhi ya mashabiki upande wa pili wanasema lile goli la Ateba ni offside bwana.
Goli la Ateba simechorwa pale leo. Azam amenifurahisha leo. Engo zao zote zimekaa vizuri. Baada ya uchambuzi kila kitu kikuja kuwekwa hadharani. Ateba yuko huko mpaka mpira unapigwa. Sheria ya offside iko hivi. Offside, mpira unapotoka kwenye mguu, mchezaji akiugusa, mwenye mpira akiugusa tu ule mpira, wewe ukishaanza kukimbia hata kama mpira hujafika, ukishatoka tu kwenye mguu, offside hamna. Sema sasa speed ya Ateba. Ateba ana speed sana. Ndio maana akawa amewaacha wachezaji wa nini wa Azam. Alafu ule mwamba ana nguvu. Sio kwamba imetangulizwa tu akaenda akafunga.
Mabeki pale watatu.
Umeona? Kaweka mpira kifuani kaingia nao. Mabeki wanne wote kawazuia. Yaani wa jamani Drogba mtupu. Wote kawazuia. Wamekuja kawatisha, kaitoa na mguu wa kulia kaileta kwenye kushoto. Piga mashine. Umeelewa? Kwa hiyo tuna striker. Ndio maana nikawaambia msikilizeni GB anaongea nini. Niliongea takwimu za Robertinho, wengi walikuwa hamjui Robertinho. Mimi nafuatilia wachezaji. Umeelewa? Ateba takwimu zake ndani ya misimu mitatu, mechi 48, goli 40. Wao wanaangalia takwimu za nusu msimu aliyotoka Union Douala anaelekea wapi? Lakini wakati anatoka Union Douala alikuwa ni nani? Alikuwa ni mfungaji bora. Msimu wa kwanza anaingia Union Douala alikuwa anapandishwa, alikuwa nini? Alikuwa mfungaji bora namba 2, goli 19, 16. Msimu wa pili yeye ndo top scorer ndani ya Union Douala, goli 19. Anatoka pale anauzwa anaenda USM Alger. Anafika USM Alger hajatumika kama namba 9. Alikuwa anatumika kama second striker au anacheza kiungo mshambuliaji upande wa kushoto. Yeye ndo akawa top nusu msimu, anakuwa top assist. Assist 8, anamaliza na goli 3. Mechi 14. Ukijumlisha na mechi za kule jumla mechi 48. Goli 40. Unafikiri huyo striker ni striker wa aina gani? Sasa wachambuzi wa mchongo wanachukua takwimu ya miezi mitatu. Mchezaji angalie kwa takwimu ya miezi mitatu. Sisi watu wa mpira huwa tunaangalia 2 years back, previous, two previous nini? Year.
Na hii ni mechi yake ya kwanza kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, anafunga. Inatoa picha gani? Inatuma habari gani kuelekea mechi zinazofuata?
Mechi yake ya kwanza ya ligi goli 1.
Ya ligi
Mechi yake ya kwanza ya kirafiki. Unakumbuka tumecheza na nani?
ilikuwa ni Al Hilal.
Al Hilal. Kafunga, si ndio? Umeelewa? Kwa kila mechi anafanya nini? Anafunga.
Kaja Al Hilal Tripoli kapiga.
Kapiga. Na leo hii kapiga. Ina maana kila mechi anafunga. Kasoro ile mechi ya ugenini tu, tulikuwa ugenini mechi bila bilisha bila bila. Kwa hiyo sio mchezaji wa kawaida kawaida.
Mnawalinda?
Umeelewa? Uongozi wangu, uongozi wa mwaka huu unasikia GB anaongea nini, mashabiki wanaongea nini. Na ndio maana niliwaambia mimi jamani.